Mheshimiwa Spika, kwenye BRN hiyo hiyo elimu, leo miundombinu ya elimu ni mibovu sana, na nafikiri mna TV huko kwenu, mnaona hata HakiElimu wana tangazo moja la choo. Kile choo kama kweli nyie mawaziri mna huruma na mna utu, na ile choo wanaotoa HakiElimu ni afadhali kuliko vyoo vingine vya shule za msingi huko vijijini. Mwalimu anashindwa kukanyaga, wanafunzi wanakanyaga ile choo ina kinyesi na mikojo na kila kitu, wengine wanajisaidia nje ya choo, alafu mnakuja mnasema BRN imefanikiwa kwenye elimu. Are you serious guys? Hatuko serious na nchi yetu kabisa. Ukipitia kwenye wanasema BRN imefanikiwa kwenye kilimo. Kwenye kilimo chenyewe wanatuambia wamepima mashamba mawili ya Bagamoyo tu na Mkulazi, eti wamefanikiwa kwenye BRM. Kwenye BRM eti kilimo cha mpunga kutoka tani 4 mpaka tani 4.5 BRN imefanikiwa. Jamani, hivi kweli tumelaaniwa? Tumeamua kusizi mahindi zetu, hatuwatumii wataalamu wetu au ni nini? Labda tuje tuweke maombi ya nguvu kabisa, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi. Mungu atufumbue, tufumbuke, tuweze kuwa tuna dokumenti vitu ambavyo tunajua ni kweli vinaenda kuisaidia Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwenye afya ni dhahiri miundombinu ya afya na mmeweka kwenye BRN yenu iko nyuma. Hata ile declaration ya Abuja hamtaki kutimiza, na mnajua kabisa mngeweza kuboresha afya, na ndio maana nikasema hamthamini uhai wa Watanzania. Leo hii tunapoteza Watanzania wengi sana kupitia uzazi. Miundombinu ni mibovu, Watanzania wengi wako vijijini, dispensary hazina huduma, hazina vifaa tiba, hazina wahudumu. Ukitaka kuwaleta Watanzania wale mjini, barabara ni mbovu, mkaleta vibajaji, mnajua kabisa vibajaji vile vibebi watu ili tumweze kupiga panga, mnakula hela hata za shilingi milioni 5. Ndio maana nasema tumelaaniwa. Leo Mheshimiwa Rais ameenda London Summit akasema kabisa kuhusu uzazi wa mpango kwamba ataweza kuboost mpaka 60%, na mkasema mtatenga bilioni 20 kila mwaka, lakini kipindi ambacho tumepitisha bajeti kubwa ilikuwa ni bilioni 4.6 na ambazo hamkuzitoa. Na mnajua kabisa kama mngeweza kutoa zile fedha, na mje mtuambie hapa, kama mngeweza kutoa fedha za uzazi wa mpango walau mkainvest heavily, mkawaelimisha Watanzania. Mathalan leo labda tunapata Watanzania 100 wanapata ujauzito, ambapo miundombinu mnajua ni mibovu, hamjainvest kwa miundombinu, kuliko hao Watanzania 100 wanapata ujauzito leo na wanafariki 10, mngeweza kuwashauri labda kwa mwaka wakapata Watanzania ujauzito 30, tungeweza kusave hivyo vifo vya nani. Hata kama bilioni 20 mnashindwa kuinvest, nategemea nini? Mheshimiwa Spika, nizungumzie pension. Pension wanakuja hapo wanasema wameongeza 85%. 85%, huyu baba anakaa kijijini ambapo atatumia shilingi 10,000, ameongeza shilingi 85, 70%. Anakaa kijijini anatumia shilingi 10,000 kuja benki, maana mabenki hapo vijijini. Akifika benki atumie tena shilingi 10,000 kurudi, 20,000 tayari, hajala. Na saa nyingine akija mjini anaweza kalala, anarudi na kale ka shilingi 50,000. Hiyo shilingi 50,000 yenyewe dola ipo juu, anaenda kuishi vipi? Kwa hiyo tunaomba muwasaidie hao wazee, pandisheni mpaka shilingi 150, hata sio shilingi 150,000, hata sio shilingi 100,000. Lakini pia tuwaconsider na wale wazee ambao kwa wafanyi kazi, tunaanza na wenyewe kuwasaidia vipi. Nimalizie katika barabara ya mradi wa DART. Ule barabara mradi ile ya Dar, mimi hata nashangaa huwa tunasafiri, hata mje muende hata Kenya tu hapo. Jamani, ile barabara ilivyojengwa, kwanza ukianzia Kimara, sijui ile mitaa mingine kati ya Kimara pale, hawajaweka upenyezo wa watu wanaotembea kwa miguu wala pikipiki wala baskeli. Unapozidi kuja kihuku unakuta ile barabara inazidi kupungua. Yaani ukipitana na malori mawili ambao ndio mnaendelea kuyabeba kwa sababu sijui mmewekeza huko kwenye malori, hayawezi akapitisha kupisha, hayawezi akatembea masemitera mawili yakafika. Kona zake zile ni mbovu sana, ni ziko sharp sana. Mtu akifika pale na gari akapata tire burst, lazima anadumbukia kwenye shimo na ni hatari sana. Lakini mwisho wa siku, Mheshimiwa Spika, mimi naongea hili na najua Mwenyezi Mungu atanisimamia, nitarudi bungeni. Ile barabara ina ufisadi wa kufa mtu. Tutakuja tutaongea bunge lijalo hapa, na naomba kabisa uchunguzi ufanyike, uchunguzi ufanyike wa kina. Huu mradi wa DART watu wamepiga mabilioni, yaani hichi ni kiescrow kidogo, hiki ni kiepa kidogo pale. Naomba, na ndio maana nasema sisi huwa hatuko serious na mambo yetu, kama vile ambavyo wamepiga fedha kwenye bomba la gesi ambapo